Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mheshimiwa Spika, ninampongeza waziri kama wenzangu walivyosema pamoja na naibu wake kwa kazi nzuri ambayo wameweza kuchangamsha idara na wizara ya wanawake kuonekana sasa tupo na tunaweza tukapiga kelele kwa sauti kubwa. Mheshimiwa, bado tuna changamoto nyingi sana. Leo nitazungumza chache nikianza na swala la mauaji kwa kutumia mapenzi. Tumeona kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kuna mauaji makubwa sana kisa wivu wa mapenzi. Mheshimiwa Waziri, kuna haja kubwa sana sasa ya kupiga kelele. Na swala hili haliko Tanzania peke yake. Watafiti wa haki za binadamu wamefanya utafiti mwaka 2021 na 22 kwa dunia nzima takribani wanawake 45,000 wamekufa kwa wivu wa mapenzi. Lakini kwa Afrika Mashariki peke yake asilimia 43 wanawake wanapigwa, wasichana wanapigwa na vijana kisa wivu wa mapenzi, na wakati mwingine hawana uhakika, ni wivu tu umewatokea, anaamua kutoa roho ya mtu kwa sababu ya kuona anamwonea wivu. Mheshimiwa Waziri, kuna haja ya kupiga kelele katika eneo hili. Wanafunzi wa vyuo, wanandoa wanapigana, wanauana na kuacha watoto mitaani wakizunguka kisa tu baba aliona simu au mama aliangalia simu ya mmewe na kuingia kwenye matatizo. Labda niseme tu hili pia Mheshimiwa, tuna haja sasa ya kujijenga tabia njema katika familia, kwa sababu mwisho wa siku wivu umeondoa roho za wanawake wengi katika taifa hili. Mheshimiwa Waziri, ukatili wa kisaikolojia. Kuna mbunge mwingine amezungumza hapa. Leo hii takriban ndoa zaidi ya 700 zimeripotiwa katika kuwaumiza wanawake kwa kuwaacha. Mwanamume anamwacha mwanamke na watoto watano, watoto 10, anaenda kuoa nyumba ndogo na kumwacha mke wake na kusababisha yule mwanamke kupata misongo ya mawazo. Mheshimiwa Waziri, kuna namna tunafikiri watu wanaohusika na afya za akili lakini na ustawi wa wanawake wanasimamia swala hili. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, leo hii tunataka kujenga taifa la kesho. Unalijengaje taifa ambalo mtoto anaona mama yake anapigwa mbele yake, mtoto anaona baba mtu anaingia usiku na matusi kwa sababu tu kalewa, anatamka maneno yasiyofaa katika familia? Kuna haja ya kujenga taifa bora, kuna haja ya kusema na kukaripia pale mambo kama mabaya kama haya yanatokea. Mheshimiwa, kuna haja ya kujenga taifa jipya. Leo hii tunazungumzia mmomonyoko wa maadili. Mheshimiwa Waziri, tukiwepo sisi viongozi, unatoka nyumbani asubuhi, unakwenda kazini, unarudi jioni kwa sababu ya foleni. Hujui mtoto ameshinda na nani siku nzima. Akiwa shuleni, walimu wana msongamano wa wanafunzi wengi. Mwalimu hawezi kuangalia tabia ya mtoto mmoja mmoja, darasa lina watoto zaidi ya 50 au 60. Kwa hiyo tunataka turudi nyuma sisi kama familia tuhakikishe tunafuatilia haki za watoto na makuzi ya watoto ili tupate kuwa na taifa bora. Mheshimiwa Waziri, leo hii msichana wa kazi ndo anakuwa mlinzi wa mtoto nyumbani. Mama umerudi umechoka, baba amerudi na frustration zake naye amechoka. Huyu mtoto anajilea mwenyewe, anajifunza mwenyewe, wanaangalia pornography pictures kwa sababu hakuna uangalizi nyumbani. Na kisasa ambacho tumekuwa nacho kizungu, tunaiga mambo ya magharibi. Unanunulia mtoto matoi ya kuangalia na wanajifunza mambo yasiyofaa. Wakati mwingine tunaona sifa, tunanunulia watoto wadogo simu. Unampa simu, anakuwa na uhuru nayo, anaenda ana Google, anaangalia picha zisizofaa, na wewe mzazi unafikiri ndio uzungu, unafikiri labda ndio maendeleo. Mwisho wa siku tunaharibu watoto wetu. Tunahitaji kujenga taifa bora ambalo litafundisha watoto wetu umakini, na kama inabidi, Mheshimiwa Waziri, turudi zamani zile ambazo mtoto ni wa kijiji, mtoto ni wa mtaa, mtoto ni wa taifa. Anapokosea mtoto achapwe, achapwe na jirani, aonywe na jirani, wala mzazi asiende kumgombeza mwalimu, kwa nini umenichapia mwanangu, ukome, huyu mtoto sio wa kwako. Mtoto sasa tunahitaji awe mtoto wa jamii. Mheshimiwa Waziri, rushwa ya ngono vyuoni. Tumeona mabinti wengi wakilalamika swala la rushwa ya ngono vyuoni. Wasichana wanaona bora basi kama ni hivyo, hata kusoma wanashindwa, wanajua mwalimu fulani ananihitaji, basi nitatembea naye, naye atanipa GPA ya kutosha. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wewe unahusika na wizara hii, simamia nidhamu ya walimu wa vyuo. Kuna mbunge hapa anayehakikisha vyuo vikuu amesema Mwalimu ni mdhamini mkuu wa mwanafunzi, lakini kama unataka ngono ili umpatie maksi unakuwa utendei haki kazi yako na taaluma uliyosomea. Leo hii rushwa ya ngono imekuwa kilio kikubwa sana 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 kwa wasichana na wanawake vyuoni. Ninaomba wewe kama waziri uweze kulisimamia hiyo, na sisi tutakusaidia kupiga kelele katika maeneo hayo. Mheshimiwa, ukatili wa watoto wengi wamesha kuusema. Mtoto mdogo ukatili unaanzia nyumbani. Leo hii nyumbani, mheshimiwa, watoto wanaharibika. Tunazungumza swala la ushoga na mambo kama hayo, lakini asilimia kubwa inaanzia nyumbani. Leo hii tunaogopa kukaribisha mashemeji nyumbani, kaka zetu tunaogopa kuwakaribisha nyumbani kwa sababu utasema lala na anko, kule ndo kwenye uharibifu unakotokea. Mheshimiwa, kuna namna kama wizara inabidi tuzungumze. Leo hii unajua una majirani, jirani zako ni watu sahihi, lakini huyo jirani yako unashangaa anatongoza binti yako na wewe uko pale pale. Mheshimiwa, tunahitaji kupiga kelele kama taifa. Ukatili wa kijinsia umekuwa mkubwa sana mheshimiwa, kwa sababu hata takwimu za 2022 ambazo zimezungumzwa na haki za binadamu, zaidi ya matukio 350 yamewakuta watoto wadogo. Leo tuna madawati, lakini vijijini mpaka kufikia kwenye dawati la kijinsia mheshimiwa, ushahidi unakuwa umekwisha kupotea. Kuna haja ya kujitahidi sana kama taifa kuweka ulinzi wa watoto wetu. Lakini kingine mheshimiwa, ninachoweza kushauri, TASAF ipo kwa ajili ya kusaidia watu ustawi wa maisha ya watu. Mimi ninaomba TASAF ije katika wizara yako, itoke kule iliko, kwa sababu huku kwenye wizara yako ndio sahihi ambako kuna uhitaji kusaidia watu katika ustawi wa maisha yao ya kila siku. Mheshimiwa, nimekwisha kusema hayo, lakini bado niendelee kusisitiza masuala ya makuzi ya watoto. Kama taifa lazima tuyapigie kelele. Leo hii mtoto analindwa na wewe mama, analindwa na wewe baba. Ukisubiri serikali kusaidie, serikali itakuja baadaye. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa Watanzania wote, tunahitaji kuwalinda watoto kwenye maadili ya kidini. Kila mtu ana dini yake, amfundishe mtoto toka mdogo, kwa sababu tunaamini mtoto akiwa mdogo kichwa chake kinakuwa kinapokea vitu vipya. Kwa hiyo sisi tuseme nao tunapokuwa tumechoka, ni kweli tukirudi tukazungumze na watoto na tuwaonye watoto, tusiogope. Mimi ninaamini katika viboko, sheria ya viboko ijapokuwa ipo, tuifuate hiyo sheria, lakini itaweza kusaidia kubadilisha. Mheshimiwa, wengine tumefika hapa kwa sababu tulichapwa, tulionywa, tulikatazwa vitu vibaya, ndio maana leo tumefika mahali hapa. Tusianze kuiga mambo mengine kama taifa tukaacha watoto wetu wanapotea. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi naunga hoja kabisa kabisa katika wizara hii kwa sababu mimi ni mwanakamati na ninaona mambo mengi magumu ambayo wizara hii inapitia, na hasa tukizungumzia watoto ambao wako jela, tukizungumzia wazee ambao wamekosa makazi na serikali hii inaamua kuwasimamia. Ninaunga hoja. Asanteni sana.
Aya, asante sana Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe, atafuatiwa na Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga. Mheshimiwa Munira Mustafa Hatibu ajiandae.